Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Spika, sina sababu ya kumjibu rafiki yangu Bashe kwa sababu alikuwa mwenzetu huku, alikuwa anazijua vizuri takwimu. Mheshimiwa Spika, nilichokisema ni sahihi. Swali langu la kwanza, hivi viuadudu tunapokuwa tumelima pamba vinakuja wakati ambapo sio sahihi, na vinapokuja vingine vime expire. Hizi takwimu anavyosoma Bashe ni takwimu za makaratasi. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, utakuwa tayari tutakapomaliza bunge hili twende kwa wananchi wangu wa kijiji cha Rubanga, Isurabutundwe, ukajionee madhara ambayo walioyapata kwenye kipindi kilichopita. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, katika msimu wa pamba wa 18-19 kumeingia mdudu anaitwa ushirika, na waziri anaufahamu kabisa. Tumekuwa na matatizo makubwa sana kati ya mkulima na wanunuzi wa pamba uliosababishwa na ushirika, na yote haya yamesababishwa na serikali kuto kutusikiliza sisi wakulima. Ushirika ni chombo ambacho kimetuvuruga sana wakulima wa pamba pamoja na kwao Bashe miaka ya nyuma, lakini serikali ilichukua uamuzi wa kusema sasa ushirika lazima ununue pamba na kwa bei inayotaka ushirika. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nauliza kwa sababu serikali inautambua ushirika una aseti zake ambazo zinaweza kukopeshwa benki. Mko tayari sasa kutoa kauli kwamba wakope hela benki ili waingie kwenye ushindani na makampuni mengine kwenye msimu ujao, kusitokee vurugu iliyotokea mwaka huu?
Majibu ya maswali hayo muhimu. Mheshimiwa Msukuma anasema dawa zilizo expire baada ya kuwaua wadudu wa pamba wananenepa. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba ni ukweli usiofichika kwamba wakulima wa pamba kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kupewa baadhi ya viwadudu vikiwa substandard, vikiwa chini ya kiwango. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeamua kwamba katika msimu wa mwaka huu ambao sasa hivi wakulima wamelima, viwadudu vyote vitakavyosambazwa, msambazaji atasaini mkataba wa quality assurance ambao pale ambapo atapeleka kiwadudu ama dawa itakuwa na tatizo la ubora, atakuwa head responsible na kushtakiwa kwa uhujumu uchumi, kwa sababu kile ni kitendo cha kuhujumu uchumi wa mkulima na taifa kwa ujumla. Lakini mbali na hapo, tumewataka wasambazaji wote ambao wataingia makubaliano ya kusambaza dawa hizi wahakikishe wana provide extension services, kwa sababu si sahihi kwenda kudampu dawa katika godown bila kushiriki katika zoezi la kutoa elimu ya usambazaji na elimu ya upulizaji wa dawa. Kwa hiyo usambazaji katika msimu huu utaendana pamoja na makubaliano juu ya swala la ubora, na yoyote atakayesambaza dawa ambayo itakuwa chini ya ubora atachukuliwa hatua za kisheria, na business as usual katika swala la dawa haitokuwepo. Kuhusu swala la ushirika, Mheshimiwa Spika, kwanza kuhakikisha ushirika unajengwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na serikali iliyoko madarakani inasimamia utekelezaji wa ilani iliyoko madarakani. Ni sahihi kwamba kumekuwepo na viongozi ambao si waaminifu wa ushirika. Na tatizo hili Mheshimiwa Spika si tu unasababishwa na ushirika, lakini vile vile wapo baadhi ya wanunuzi wa pamba, na wewe na Mheshimiwa Msukuma anawajua na sisi wote tunajua kwamba wanafanya mchakato wa kuvuruga mfumo ili waweze kubenefit. Na sisi kama serikali tumeamua safari hii, kwanza ushirika haununui pamba, anayenunua pamba ni mfanyabiashara binafsi. Tunachokifanya ni kwamba tunatumia ushirika na vyama vya msingi ili wakulima waweze kukusanya pamba yao sehemu moja, na kupitia ushirika kudhibiti swala la ubora ambalo linaathiri zao la pamba katika soko la dunia. Msimu huu haujasababishwa matatizo yake na ushirika. Msimu huu bei ya pamba imekumbwa na tatizo katika soko la dunia, na msimu ujao kutakuwa hakuna malipo ya kesh. Wakulima wote watatakiwa wawe na bank account, vyama vyote vya msingi vitakuwa na bank account, na wafanyabiashara wote watalipa fedha za wakulima kupitia bank account. Na hivi tunavyoongea Benki ya CRDB na benki ya NMB wanazunguka vijijini kuwafungulia wakulima wa pamba akaunti bila gharama. Akaunti zao zitakuwa bure ili msimu ujao tusikumbane na matatizo yaliyotokea katika msimu huu. Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge na nyinyi mshiriki katika swala la kuhakikisha katika AMCOS, ngazi za AMCOS, viongozi wanaopatikana ni waaminifu ili waweze kusimamia vyama vya ushirika na kuweza kufikia lengo la serikali kujenga ushirika uliokuwa imara.
Je, tuangalie hapo wanaolima pamba. Mheshimiwa Ndassa, nilikuona uliza swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza vizuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali langu ni dogo sana, kwa sababu sasa wakulima wa pamba tayari wameshalima pamba yao, lakini tatizo lililopo hivi sasa hakuna viuadudu ambavyo vimeshapelekwa mpaka sasa. Bwana Waziri, na wewe najua wewe ni champion wa pamba, ni lini dawa za kuua wadudu zitapelekwa kwa wakulima wetu wa zao la pamba?
Majibu ya swali hilo kwa kifupi ni lini? Naibu Waziri Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo nataka nimjibu Mheshimiwa Ndassa Senator kama ifuatavyo. Hivi sasa tunavyoongea, usambazaji wa viwadudu umeanza katika maeneo ambayo wakulima walianza kulima mapema mwezi Oktoba katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Geita ambao walitangulia kuanza kulima. Mpaka sasa tumeshasambaza chupa 900,000 na zoezi la usambazaji linaendelea. Lakini kutokana na kalenda tutahakikisha kwamba kwa mujibu wa kalenda wakulima wanatakiwa kupulizia mara ya pili kuanzia tarehe 15 Februari. Tunahakikisha kwamba wakulima wote watapata dawa kwa wakati. Ndani ya serikali na bodi ya pamba mchakato unaendelea na taasisi za fedha zimeshajitokeza kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Lakini nitumie bunge hili kuomba Mheshimiwa Spika, pamba, kilimo cha pamba kwa miaka yote kimeendelea kutegemea mgongo wa serikali. Pamba ni zao ambalo limelimwa kwa muda mrefu likitegemea kujengwa, kubebwa na serikali. Niombe na nitumie nafasi hii, umewadia wakati wa zao la pamba kusimama lenyewe. Dawa ziuzwe katika maduka kama wakulima wengine wanavyopata, mbegu zipatikane, na sisi kama serikali tunajenga huo mfumo ili bidhaa hizi zisiwe tena mpaka zitegemee intervention ya serikali. Na tumekubaliana hakuna dawa ya bure, hakuna mbegu ya bure. Nitumie bunge hili kulisema hili wazi. Vikao vya wadau tumekaa, tumekubaliana wakulima wanakopeshwa mbegu na wameshakopeshwa, wamelima, watakopeshwa safari hii viuatilifu, na mwisho wa msimu kila mkulima atakatwa shilingi 150 ili kulipia mbegu waliokopeshwa safari hii, jumla ya tani 24,000, na viwadudu na viuatilifu watakavyokuwa wamekopeshwa katika kipindi hiki cha kupulizia dawa. Kwa hiyo nimtoe hofu, kuanzia tarehe 15 wakulima watakuwa katika nafasi.
Mheshimiwa Kuchauka, nilikuona mbunge Liwale, swali fupi sana kwa Wizara ya Kilimo. Usikiki. Usikiki Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami kuuliza swali la nyongeza. Awali yote nitoe pole kwa wananchi wa nchi nzima hii ambao wanashughulika na mambo ya mafuriko, hasa wa wilaya yangu ya Liwale na mkoa wa Lindi. Nawapa pole sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nafuu wakati huu wanahangaika na makazi yao. Mheshimiwa Spika, swala la kilimo hakuna mtu ambaye hajui kwamba nchi yetu 75% ni wakulima. Lakini swala hili mimi naliona kwamba serikali sasa wameachia usimamizi wa kilimo, wameachia vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika ambavyo havina uwezo wa kulisimamia. Mfano, kwa swala la kuagiza vifaa au pembejeo, wameachiwa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika ndio wanaoingia mikataba na masuppliers wa pembejeo hata kwenye mauzo. Mimi naona jambo hili kwamba serikali bado kama mtaamua kuachia vyama vya ushirika wasimamia kilimo, basi tutaendelea kusuasua katika kilimo. Mfano mzuri mwaka huu kwenye zao la korosho Tumechelewa msimu, tumeanza kuanza msimu mwezi wa 11 wakati korosho wa wakulima washaanza kuzivuna tangu mwezi wa 8. Jambo hili nyinyi mliachia kwenye vyama vya ushirika, matokeo yake tumechelewa kuanza msimu mpaka mwezi wa 11, mpaka leo wakulima bado wana korosho.
Sasa swali,
Je, serikali ipo tayari kusimamia mazao haya badala ya kuacha vyama vya ushirika?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwenyewe majibu ya swali hilo. Serikali mko tayari?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la
Tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hujambo mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji, tunaomba radhi kwa kukatisha matangazo ya bunge yaliyokuwa yanakujia moja kwa moja kutoka jijini Dodoma, na sasa tunajiunga kupata matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo tunashuhudia uapishwaji wa viongozi mbalimbali ambao wameteuliwa hivi karibuni na Rais Dr. John Magufuli. Na viongozi ambao wanaapishwa leo hii ni pamoja na viongozi wa wizara, mahakama, majeshi na mikoa. Na tupate matangazo haya.